Mheshimiwa sana Padre Philip Tairo Kadogo, mshangwela wetu leo hii, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, kaka zangu mafrateri, wanakwaya, wazazi pamoja na waseminari, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ni siku ya furaha kwa Padre Tairo, amekuwa mlezi wangu. Sidhani kama anakumbuka mara ya kwanza mimi na yeye tulikutana wapi, lakini nikiwa niko nyumba ya malezi niliombwa kwenda kusaidia kazi fulani katika parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay, na hapo ndipo ilikuwa makutano yangu ya kwanza na Baba Tairo, yeye akiwa ni nafikiri wakati ule yuko uchungaji mkubwa, nafikiri kama sijasahau alikuwa uchungaji mkubwa. Na hivyo basi kutokea pale mpaka anakuwa padre na mpaka anafika hivi leo amekuwa ni baba yangu mlezi, lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa ni baba yangu wa kiroho. Yeye ni baba yangu wa kiroho. Basi wana makuburi, mkiona kule makuburi siingii kwenye box la maungamo, basi mjue ninakujaga huku. Na mkiona nimegafilika kidogo, basi baba huyu mara nyingi amekuwa ni kimbilio langu katika matatizo, lakini pia hata katika furaha. Mengi ambayo tumefanya pamoja, lakini basi lile ambalo kwa furaha ya miaka 10 ambayo hii limetimia baada ya ibada ya misa takatifu, nafikiri akienda katika simu yake atakuta ujumbe ambao nafikiri pia ataufurahia, ambayo ni zawadi yangu mimi na familia yangu, lakini pia ni zawadi ya kijana wangu mdogo Giovanni ambaye basi ana miezi kadhaa tangu kuzaliwa kwake. Hivyo basi baba, kwa niaba ya Giovanni nitakuomba uweze kupokea zawadi hiyo. Hali kadhalika hapa mbele, kama alivyosema Baba Frateri, ninao ndugu zangu ama ninao wanadarasa wangu ambao kwa nyakati kadhaa tulisoma wote, lakini basi Mungu akaona inatosha. Wanasema waitwao ni wengi ila wateule ni wachache. Kwanza kabisa ni msimamishe Padre John Kanisio ambaye katika safari yake na safari yangu tumetembea kwa takribani miaka 9 pamoja. Baba, naomba usimame. Baba huyu amehusika sana katika safari yangu ya maisha. Miaka 9 kusafiri pamoja. Tumesoma wote kidato cha kwanza mpaka cha 6. Tulikuwa hapa seminari miaka 4 na tukaenda wote St. Peter's Morogoro kwa miaka miwili ya 5 na 6. Hivyo basi kama kuna mtu ambaye katika hadhira hii ananifahamu ukiachana na mke wangu, basi ni Padre John Kanisio. Yeye anajua utoto wangu, anaujua pia utu uzima wangu. Baba, nakushukuru sana. Lakini pia ninaye Padre Henry Kanyao, baba paroko. Yeye nimesafiri naye kwa takriban miaka 5. Baba, hongera pia kwa miaka 2 ya ukasisi katika kanisa la Bwana. Ninaye pia kaka yangu Father Biemerwa, yeye tulikutana Segerea Seminari kwa miaka 3 kasoro. Naye pia baba nakupongeza kwa miaka 2 ya upadre katika kanisa. Na aliyekuwa MC anasherehesha hapa ni mdogo wangu Padre Mamboleo. Yeye nilimkuta St. Peter's Morogoro akiwa kidato cha 4, mimi naingia kidato cha kwanza. Na hivyo basi kwa makuu ya Mungu nikawa kaka yake mkuu katika shule hiyo St. Peter's. Lakini pia nikampokea Ntungamo Seminari wakati anakuja kuanza falsafa. Yeye daima ni Mswahili, mtu wa Mafia, mimi napenda kumuita Mswahili wa Mafia. Baba, hongera kwa mwaka mmoja huo wa upadre. Basi nafasi ikiwapendeza, najua ni ngumu nyote kutoka mara moja seminari, lakini basi kwa nyakati ambazo zitawafaa, basi kama familia tutakuwa tumeandaa chochote kitu kwa ajili ya kuwa pamoja, kufurahi na familia. Mtakapofika mjini ama tutawasiliana, Basi tutakutana pamoja kuweza kuzungumza, lakini pia kuwapongeza tena na tena katika safari hii ya utume wenu kama makasisi katika kanisa la Bwana. Tunapokuwa na furaha tunaweza tukaongea mengi, lakini basi kwa machache hayo niseme tu, baba zangu, hongereni sana katika safari hii ya wito. Nasi pia kama watoto wenu tunawaombea daima. Baba Gombera, tunakuombea uweze kufikisha miaka mingi zaidi na zaidi ya ukasisi, lakini basi na hawa wadogo zako na wenyewe pia siku moja tukutane kusherehekea miaka 10 na kidogo, basi ili yote yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Asante.
Asiondoke, kuna kitu hajasema. Chuma kipige kikiwa cha moto. Pamoja na hayo yote, wamekuwa wakitufadhili mambo mbalimbali, ni mengi kuyataja, lakini walau moja, kama mliona maboksi yamekuja hapa, zile ni sahani wamenunulia watoto sahani 270. Mimi na watoto 240. Ni familia hii hapa imefanya bure. Asante sana kwa hilo na mengine mengi siwezi kusema hapo. Asante sana.